Michezo. Hivyo tu. Ndio maana chama cha soka, chama cha ngumi, chama cha riadha wako kule. Bao, wacheza pool table wako.
Swali lingine?
Eh bwana, wewe ni wakili. Jamani, iko hivi. Nimetaja members wa mkutano mkuu wa TFF. Si nimewataja jamani? Sasa kwa mfano tuchukulie yale, yani tuchukulie mapingamizi ambayo Yanga walileta kwenye endorsement, si ndio? Hii endorsement Yanga wenyewe walikuwa wajumbe kwenye mkutano wakapiga kura kubariki, si ndio? Kwa kuwa klabu ya Yanga ama klabu nyingine yoyote inaona kuna shida, wao si wajumbe wa mkutano mkuu, wana utaratibu wa kuleta kwa katibu mkuu, inaingia kama ajenda, inakwenda kwenye mkutano mkuu, wanaijadili, wanafanya maamuzi. Simple.
Kwa huu sio wakati wake sahihi, wasubiri mkutano mkuu.
Sisi kamati yetu jamani, hiyo kazi sio ya kwetu. Maana tutaulizwa, nyie kamati ya uchaguzi, haya mamlaka nyinyi mmeyatoa wapi? Sisi tutajibu nini babangu? Nyie mmefanya maamuzi yenu kama mkutano mkuu umefanya maamuzi, wakapitisha katiba, marekebisho ili yaendane na FIFA. Yaendane na FIFA. Unajua kuna watu walikuwa na conception labda viongozi walioko madarakani wametunga kanuni za FIFA. No. Kile kifungu cha endorsement kiko vile copy na paste ya FIFA. Kilichofanyika kwa kuwa TFF ina wajibu wa kufuata maelekezo ya FIFA. Sio huko tu, kifungu hiki hiki kinatakiwa kiende mpaka kwenye vilabu. Yaani yale maelekezo ya FIFA yanashuka mpaka kwenye nini? Vilabu na hizi affiliated associations zote. Kama ilivyo tu kwenye sheria zetu za nchi kwamba sheria zetu zote hakuna sheria inaruhusiwa kupingana na nini? Na katiba ya nchi. Vivyo hivyo kwenye FIFA, yaani msingi mkuu ni katiba ya FIFA. Kwa hiyo FIFA wakifanya mabadiliko kule, vilabu vyote duniani na vyama vyote duniani vinafanya nini? Vinafuata.
Ibara ya 14. 14 ngapi?
Nitakupa hapa. Nayo mdogo wangu ipo hapa. Nimejiandaa.
Swali lingine?
T kwani kazi yake nini?
Yeye ni msimamizi Baraza la Michezo la Taifa. Kwa maana hizi associations zote za michezo kwa hapa ndani ziko chini ya BMT. Sio kama niko sahihi?
Ni sahihi. Haya, njoo kwenye specific issue ya mpira. Kwenye kanuni za FIFA, baraza la michezo zipo kwenye article ngapi? Haipo eh? Basi sasa kuna siasa za ndani, kuna siasa za ndani na siasa za nje. Na kwa uelewa wangu mimi, mwongozo wa FIFA ndio unaotawala mpira duniani. Unless unataka kile kifungu, nimesahau kifungu chake, suspension na mambo kama haya. Umekiona ndugu yangu? Au mimi ndio nimekosea?
Hapana.
Shahidi yangu ile pale naye kasoma. BMT imo. Kwa BMT imo kuregulate mambo yetu ya ndani ya michezo yote. Ya michezo yote. Sio mpira peke yake. Wewe umeshasikia chama cha pool table cha dunia au chama cha mpira wa bao, nini? Bao. Mchezo wa bao cha dunia. Basi hiyo football ni kitu kingine. Kwa hiyo ziko powers ambazo BMT wanazo ndani ya nchi yetu, ni chombo cha serikali kipo kwa ajili ya kuregulate mambo ya nini? Ya michezo ya ndani. Sasa mpira wetu sisi ni zaidi ya kanuni za nini? BMT. Mfano, hivi unajua kwamba nani? FIFA wana mamlaka ya kuja kuendesha uchaguzi Tanzania kama mkitokea conflict, unafahamu hilo?
Kwa nini waje FIFA wakati sisi ni Watanzania na nchi ni ya kwetu? Kanuni zipo na kwenye kanuni katiba ya TFF imo. Inawezekana sisi tukaondolewa pap, wakaja FIFA wakasimamia uchaguzi. Wewe ule uchaguzi tuliofanyia Tanga, kwanza ule wa Dodoma ulikuwepo 2017. Tulikuwepo pale Sante Gaspar Dodoma. Si uliona wale jamaa wa CAF na FIFA waliokuwepo pale? Jicho hili hapa moja moja. Au tulifanyia Tanga. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba watu wakasome sheria za FIFA, kanuni za FIFA, kanuni za uchaguzi za FIFA, kanuni za uchaguzi za CAF, kanuni za uchaguzi za vyama vyetu vya mpira vya kitaifa, kanuni za uchaguzi za vilabu vyetu na kwingine mkasome. Zote hizi zinatakiwa zichukue FIFA. Leo kuna chombo cha pili baada ya sisi, kuna chombo kingine kinaitwa kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Yanakatiwa nini? Rufaa. Kwa hiyo kamati ya rufaa ya uchaguzi, hiyo ndiyo kazi yake mama yangu. Mimi kwa hii ya kwangu, kamati yangu mimi ya uchaguzi, mimi nimemaliza. Kwa hiyo kama wataona kule kwamba kamati ya rufaa kama itaona tuliwaonea, itawarudisha. Na sisi tutapokea, tunatangaza faini. Unajua uzuri wa kamati yangu bana? Kamati yangu bana mbaya sana. Ehe. Unajua kamati yangu yenyewe ina mbambamba, yenyewe ni kanuni. Hamna maneno maneno. Tumekupiga chini, tumekupigia wapi, kanuni wapi. Ndio maana nasema kuna mgogoro kati ya kanuni na wagombea. Kanuni ndio zimeseti sifa. Inasema hivi, kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4. Kanuni ndogo ya 4 hii hapa. Kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4 hii hapa. Yes. Candidate in the election of the position of the president shall be endorsed by at least 5 members by means of letter of support. Each member shall support one candidate only for position of the president. If a member support more than one candidate for the position of president, none of its expressions of support shall be considered valid. Hii ndio endorsement. Sawa eh? Inasema mgombea wa nafasi ya urais, mgombea ataungwa mkono, sawa eh? Ama atathibitishwa kugombea